To the next level. And the young people of our nation, their talent, their energy, their expertise is going to drive our way into the future. Na nchi ambazo zilipiga hatua ya kwenda mbele walitumia mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, they invested in their people. They invested in the human capital of their nations. Na investment ambayo inaingia kwa wananchi ni investment ya kwanza ya masomo. Kusomesha wananchi, kusomesha taifa ni jambo la muhimu katika progress na development ya nchi yeyote, kwa sababu ujinga ndio inaleta nchi irudi nyuma. Na ndio sababu hiyo budget ya Kenya, 30% ya budget ya Kenya inaenda kwa elimu. Leo nikizungumza na nyinyi hapa, tumebadilisha mfumo ya elimu. In the last 3 years, we have made the most consequential changes and reform in our education system. Number one, ile program ambayo ilianzishwa na Rais Uhurukenyatta kwamba tufanye competence-based education, which was the right decision that was made. Hiyo program ilikuwa na matatizo, haikukuwa na walimu ya kutosha, haikukuwa na pesa ya kutosha, na watu hawakuelewa funding itaendeshwa namna gani. Mimi nataka niwaeleze, in the last 3 years, because education is important, we cannot develop this country without educating our citizenry. Sababu hiyo tumeongeza pesa kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 ya kusomesha watoto wetu. Tumelainisha ile CBC ilikuwa inasumbua wananchi, wazazi pamoja na stakeholders wengine wakiwemo wanafunzi. Tumeilainisha vizuri. Transition ya primary school to junior school tumeifanya na taratibu tumeweka sawa sawa. Transition ya kutoka junior school mpaka secondary school tunakamilisha this month, kwa sababu elimu ni muhimu. Nchi ya Korea, nchi ya Singapore ilihakikisha ya kwamba masomo wameweka mbele, and that is why we are putting education as a priority in our nation, because we want to travel the journey into a first world country. Nyinyi mnanielewa jameni? Na jambo la pili, tumehakikisha kwamba tunajenga madarasa ya kutosha. We have built 23,000 classrooms. Tumehakikisha kwamba tumeajiri walimu wa kutosha. Kufikia sasa tumeajiri walimu kufikia hii Januari, in the last 3 years tumeajiri walimu 100,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Why? Because the development of our human capital is a priority and is important. Kuna watu nasikia wanaongea vile mambo sijui education. I want to challenge those who are speaking about, I don't know which capitation has been reduced, I don't know which problem is in the education sector. We took over 3 years ago a chaotic education sector. There were no enough classrooms. We didn't have enough teachers. We didn't have enough money to teach our children. Most universities were almost bankrupt. Today, the situation is different. I want to tell those who are talking ill of our education system, unless you were not in Kenya in 2022, we took off over a messy education system. Today, we have streamlined CBC, we have provided more money. This month, before our children reported in school, we had given all the money for capitation. 44 billion shillings was in school before our children reported to school. That is what transformation means. And I want to challenge them to tell us what better plan they have, what has been there in the past. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, baada ya kusomesha wananchi, pia lazima tuwapange na ajira, na tuwapange baada ya mtu kutoka standard 8 ama form 4 ama college ama university. We equally must have a plan, because we are spending close to 700 billion shillings every year. We must also think, and we must have a plan On what happens to our young people.